Bwana Devran alipata kushuhudia mama yake akimsema Bibi Azize kwa maneno makali, tena mama yake akilazimisha bibi yule amuombe msamaha, kwani hotelini Bibi Azize alipata kumwaibisha akimwambia kwamba ni lazima uniombe tena uniambie samahani mama. Bibi yule alipata kwenda chumbani na kuanza kuangua kilio, lakini bwana mkubwa Devran alipata kwenda chumbani na kuanza kumbembeleza hivi, ni kawaida kila mama kumpenda mwanae kuliko watoto wenzake. Ila mwisho wa siku wale wawili wakamalizana tofauti zao. Mwisho wa siku sasa bwana mkubwa Devran akarudi kumwambia sasa, mke wangu, mama leo analala hapa, sasa itabidi mimi na wewe tulale kitanda kimoja. Bibi yule Azize alimind kinoma, hapana, haiwezekani, mimi basi nitatoroka. Ila bwana mkubwa yule anambia sikiza, tafadhali nakuomba usifanye chochote, sitaki mama ajue kwamba mimi na wewe hatuna mahusiano. Ila mwisho wa siku mama yake na Devran akawaita wote wawili wapate kula chakula cha usiku. Sasa kwa upande wa pili mamake na Melissa anapata kumuingiza mchepuko wake ndani ya nyumba, na ule mchepuko sasa anajitetea, sasa mimi sina chochote, mke wangu kanifukuza, ile store nilikuwa natamba nayo sio kwangu, vitu vyote ni vya mke wangu, sasa sina pa kwenda. Ila mwisho wa siku mamake na Melissa akapata kumuingiza store kule alipokuwa analala kina Aziza, akamwambia sasa wewe lala hapa. Ila akamwambia ila kweli unataka nilale hapa bila hata kuona kitu chochote cha kujifunika? Tafadhali nakuomba basi ubaki hapa angalau tupeane joto. Ila mwisho wa siku mamake na Melissa hivi, wewe baki hapo. Sasa huku bana walikuwa wanapata kula chakula cha usiku. Kile chakula cha usiku bana kilikuwa ni supu fulani hivi amazing. Bibi yule ile supu aliyoipika ilimfanya bwana mkubwa Devran apagawe na kuanza sasa kumwambia nataka nikuajiri pale hotelini kwangu uwe mpishi mkuu. Ile jambo lile mama yake na Devran hakulifurahia, akaamua sasa kuondoka. Ile bwana mkubwa akamwambia hivi, kwa hii supu na kuahidi nitaweka katika orodha ya vyakula vyetu pale hotelini. Hasa mwisho wa siku upande wa pili hao madogo wawili walikuwa wanasinzia muda kupata kula daku, lakini bwana mkubwa Jemo anaanza kumwambia wadogo zangu, sasa ni wakati wa kuishi pamoja kama tulivyo hapa. Dada yetu kwa sasa hivi hayupo na sisi, kwani yuko na maisha yako mengine. Sasa upande wa pili hawa wawili ni mzozo bana. Huyu bibi Azizi hataki kulala na huyu bwana mkubwa kitanda kimoja. Mwisho siku kama mimi sikiza, wewe lala chini, mimi lala kitandani. Ila bwana Deva akamwambia sikiza, acha masiara, mimi nitalala huku huku kitandani. Ila mwisho wa siku bibi akasema mimi naacha nilale chini. Ila bwana mkubwa Deva akamwambia sikiza, unalala chini, ukiumwa wadogo zako nani atawalea? Tafadhali nakuomba njoo ulale kitandani. Ila bwana mkubwa Deva akapata wazo, akamwambia sikiza, basi wewe panda kitandani, mimi acha nikachukue mito tuweke hapa mpaka wewe utalala huku, mimi nitalala huku. Mwisho siku wale wawili kule akalala mpaka asubuhi. Ila bwana mkubwa ambaye lala usingizi mnono. Sasa asubuhi yake palipokucha, bwana Devran aliwahi kuamka na kuanza kumtazama yule bibi. Bibi sasa akakurupuka, akamwambia sikiza, leo ni siku ya kwanza kuwapeleka dogo zangu shule. Tafadhali kwamba nenda kakae na mamako na kuomba Devran hivyo. Devran akafanya kama vilivyoagizwa. Kwa upande wa pili huko nako wale madogo ilikuwa siku ya kwanza kupelekwa shule, ila bwana huyu dogo janja alikuwa anasisitiza dada asipokuja mimi shule siendi. Ila bwana mkubwa Jemo naye alibembeleza, tafadhali na kwamba wadogo zangu mwende shule mkasome nako. Bwana Jemo yule akaondoka sasa. Kumbe bwana Jemo alikwenda kumvizia Melissa muda wake kwenda shule. Ila Melissa akamwambia sikiza Jemo, mimi na wewe hatutaki mahusiano yote. Mimi sasa ni mchumba wa mtu. Tafadhali achana na mimi. Hata kama nimeolewa kwa ajili ya pesa ni mimi mwenyewe. Sasa yule mchumba wake na bibie alikuja kumwambia sikiza, pale ndani ya gari kwa sababu huyo jamaa anamchukia kweli. Kama ni jirani yako anamchukia kinoma no. Sasa kwa upande wa pili huku bwana mkubwa Deva anaipata kumwaga akamwambia mke wangu baki salama, kisha akampiga mabusu bibi Azize kushoto na kule bibi Azize yule alipata kupagawa.